Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema vitu vikuu vitatu unavyotakiwa kufukuza haraka, kwa sababu ni zaidi ya maadui unaowajua wakubwa duniani. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:10, maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwamba kwenye maisha yako kuna wakati watu, vitu, mazingira, hali zitakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya vitu vikuu vitatu au kazi kuu tatu: kuchinja au kuiba au kuharibu. Sasa maisha yako ni lazima ujue nini cha kufanya, wakati gani, muda gani, ili uweze kushinda. Sasa haya mambo matatu unatakiwa uyafukuze haraka sana ili uweze kuwa ni mtu mkuu utakayeshinda kila changamoto kirahisi. Kitu cha kwanza cha kufukuza ni dhambi. Dhambi ni adui mkubwa wa maisha ya Mkristo yeyote, na kwa sababu ya dhambi watu wengi leo tunakosa mwelekeo. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2, maandiko yanasema mkono wa Bwana haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye, wala hataki kusikia sauti yetu. Lakini ukifuatilia vizuri pia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8, maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo hapa ni lazima ujue atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini anayezaliwa na Mungu anajilinda, na huyo Ibilisi hawezi akamgusa. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari ule 5 mstari wa 18. Cha pili ni hofu. Hofu ni adui mkubwa wa maisha ya watu wengi kufika mbali. Hofu inaondoa credibility ya Mungu. Hofu ni kinyume cha imani. Ukisoma Waebrania 11:1, maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini hofu ni nini? Hofu ni kukosa uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hofu huwa inakuja kutengeneza mashaka au matokeo ya kukukatisha tamaa ya kitu ambacho muda mwingine hujajaribu, hujafanya au haujajua kama hichi kitu kitakuwa hivi. Hofu inamfanya mtu awe dhaifu. Hofu inamuondoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Hofu inamtenga na nguvu ya Mungu mwanadamu. Ndio maana Yesu akatuambia kwenye kitabu cha Zaburi 23, anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, usiogope. Lakini pia tunamwona Yesu mwenyewe anamwambia Yairo aliyekuwa anateseka na watu wanasema mtoto amekufa, acha kumsumbua mwalimu. Lakini Mungu anamwambia Yairo, mwambie usiogope, wewe amini tu. Lakini pia tunaona kitu kingine, tunaona kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura amini wa Filipi, amini kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 7, anatuambia hivi kwamba ina maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa moyo wa nguvu, moyo wa kiasi na roho ya upendo. Lakini pia tunaona kwenye Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 18 anakuambia katika upendo hakuna hofu, maana upendo hutupilia nje hofu. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ambacho ni adui mkubwa usipomjua ni zaidi ya shetani kwenye maisha yako au adui kwenye maisha yako, ni kukosa maarifa, kukosa maono na kukosa malengo na kukosa mipango. Wengi leo duniani tunamtumikia Mungu nje ya maarifa.
Wengi hapa duniani tunaendesha maisha yetu nje ya maarifa ya kimungu. Lakini ukisoma Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu anasema umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini Mithali anasema kwenye Mithali anakwambia, lakini pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, pasipo maono watu wangu huangamizwa. Lakini pia tunapokosa malengo na mipango kwenye maisha, hatuwezi tukafika kokote. Yesu Kristo kabla ya kuondoka duniani alikuwa ameshajua ni mipango gani aiweke, mitume awachague, watu gani watakaosimamia kazi yake baada ya yeye kuondoka, na msaada atakaoutuma ni upi, na nini kitakachoendelea baada ya yeye kuondoka duniani. Ndio maana yeye alipoondoka bado injili iliendelea kusambaa na mpaka sasa tunahubiri injili yake. Lakini kama asingekuwa ameacha mitume, asingekuwa amefundisha watu wa kuacha injili hapa kuieneza, ina maana angekuwa amefanya kazi bure. Kwa na sisi tunapokosa maarifa, tunapokosa maono, tunapokosa malengo, tukaongozwa na hofu, tukaishi maisha ya dhambi, na kupa uhakika maisha yetu yatazidi kuwa dhaifu kiroho na kimwili. Kwa hiyo unapozingatia kuyashinda haya, mimi nakupa uhakika 100% utaanza kuona matokeo makubwa na Roho Mtakatifu ataanza kujifunua kwenye maisha yako kupita kawaida. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.